Hebu imagine ati nimekurudisha kwa life yangu.
Fanya hivi, si usongee.
We usijaribu wewe, usijaribu, usinijaribu tafadhali. Unataka kunishika ndio ukue nini? Ulikuwa unakuja kuexplainia watu tena umeleta mambo zingine. Unaleta drama zako za nini hapa? Stori zingine ni za nini? Acha kunishika mkono hata wewe.
Tulia.
Stori zingine ni za nini unasema?
Unaona? Kwani unaendaka kanisa kufanya nini? Mnaambiangwa aje wakati wa mnasamehe? So umenisamehe lakini hutaki kuniona.
Sasa tukirudiana
Are you a real Christian?
ndio utajua nimekusamehea.
Are you a real Christian? Okay, mimi sisemi turudiane, but kuna vitu unanifanyianga hapo hivyo tumadharau kiasi hivyo.
Hello guys, Team Queen Suzy tuko hapa. Kama tulivyowaambia, na kama huja subscribe, do make sure ume subscribe, like and share. Mi naitwa Triple M kutoka kwa Triple M Updates na Triple M Favored hapa hivyo kwa Gekeno TV. Thank you so much guys. Na tulikuwa tumeongea na Suzy. Aki, unaona vile amenifuria. Aki, please changamka.
Nichangamkie nini? We.
Pole pole pole. Guys, hebu niambieni makosa yangu ni gani? What I did, nilikuwa tu nataka kusikiza both sides, wamenyamaziana for long. Na sasa Suzy alikuwa ameniita akaniambia nikuje tuongee juu niliapia kwa channel yake, nilileta King'ori ka sijamwambia, na sasa nime make sure nimekuja na King'ori juu King'ori aliniambia anataka kuonana na Suzy one on one, juu hajakuwa akifeel vizuri na nini na nini, amwambie kitu. Sasa tuko hapa hivi na King'ori, uta nini?
Nini? Siaseme kenye kilikuwa kimemleta. Si ni nyinyi ndio mnajua kenye mlikuwa mnakuja kuongea.
We guys, it's getting hot.
Nina nini? Ulijua, ulimuita ukijua kenye unakuja kumwambia ama kumuuliza
Anataka kukuambia kitu, relax.
kitu gani?
King'ori, hebu kwanza salimia mafans kwa Queen Suzy.
Unampatia hiyo freedom yote mpaka kwa channel yangu anawasalimia kama nani?
Pole, usisalimie.
Sawa tu, sawa tu. Okay, mi by the way, unajua yeye ndiye amefanya mafans wakani hate kwa sababu hajai hata nipatia time niweze kujiexplain, unaona? Ndio maana hata nikakwambia mimi ningetaka hata watu wasikie my side of story, unacheki? So mafans, mi bado nawapendanga. Unajua kuna watu pia huenda wanatembea kwa King'ori ule msapere. Na wananiambia tu King'ori jipatie nguvu, ipo siku inakuja. Na mimi by the way kuna vitu hazinipatiangi peace, unaona? 'Cause okay, ulikuwa unapenda mtu, unaona? Okay, kakitu kidogo tu hivyo ikafanya hizo vitu zote zimeenda tu hivyo. So mi nikasema kuna vile okay, kama kuna watu ambao hawajafuata hii story yenye tulikuwa na wewe na jiexplain, waende pale waweze kunisikiza vile mimi kwa upande wangu unacheki, kwa sababu wakati nilikuwa na jiexplain kwa Suzy na Maggie hawakuwa wananipatia time nzuri ya kuweza kujieleza, unaona? Ni kama sasa walikuwa ni kama wananipaka matope, wananipaka matope, unacheki? So mi niko hapa niweze kuongea na Suzy. Na by the way, ningeomba tu aweze kunisikiza, at least tuongee, asinionyeshe madharau. Kama
Tafadhali ninaweza omba on his behalf, at least umusikize, ndo at least muongee. Amesema ni wewe ulikuwa umsikizi, unafanya mafans wamchukie.
Angekuwa ashamaliza kuongea. Hizo dakika zote mnapoteza za nini? Angekuwa ashamaliza kuongea aseme kenye anasema.
by the way,
Unajua venye aliharibu jina yangu huyu. Unajua kuna mtu tunapatananga na yeye anakubali kukaa kwa maisha yangu.
wewe ndio uliniharibia, si tuseme hivyo.
Mtu ananiulizanga tu, King'ori anakaa hii area.
'Cause,
Nikimwambia tu yeye anakuanga tu within. Mimi niko na yangu Mike.
okay, unajua
Nikiambia mtu hivyo, huyo mtu anaenda na anaenda kwa sababu yake.
kwa sababu nyi ndio mlinifanya nikuwe kama mtu
So na saa hizo yeye anaendelea tu na wasichana na huko na mabibi zake.
wasichana wagani sasa.
Sijui.
Ha? Unajua mtu kama Sophie, si nilikwambiaga vizuri, nilikuwa nataka kuwakilisha, si ati alikuwa ati niko na msichana mwingine ama ni nini.
Ukilipa akina Waheto.
Sasa
Mbona ufanye kitu kama hiyo by the way? Na kwanza ukakuwa na bibi ushago haukumwambia.
Alafu zile mambo anafanya ni vitu za kuendelea kuniumiza. Anajua tu aliniharibia kutoka pale mwanzo. Na bado zenye mambo anaendelea kufanya tu ni za kuharibu roho yangu. Bado tu anaendelea kuchafua ile kidonda.
okay, kitu ya kwanza by the way tuanze kutoka hapo. Sasa tuanze sasa, unajua mimi nataka tukue sasa tuko free, As in, anaweza nielewa mimi niweze kumuelewa.
Mimi unanielewa nini?
Na
Kuna kitu nilikuwa nimeficha kwa maisha yangu yenye hauko unajua.
ngoja nisikize tu, eh. Na kwanza acha tu nikupatie pole, nilikuwa nimesikia uko mgonjwa, eh.
Haiya, unachunguzanga maisha yangu venye tu ninatembea kila siku.
Si ati nimechunguza. Okay, si mi nilipata na mabeste, si ndio?
Nakakwambia niko mpole, sasa ufanye nini?
Kwa sasa wewe uliamua tu kuninyamazia hivyo. By the way,
Kwa hivyo umekuwa ukimfuata chini ya maji.
ni kama okay, mi niseme hivi, wakati tulipatana yeye wakati wa kwanza, hata nisema ile time ingine nilikuwa nimempenda. Okay, na mimi okay, anibebe venye atanibeba. Okay, niambie umeenda umeintroduce mtu, unacheki kwa wasee, kwa umati, umeenda kwa the whole world, umeintroduce mtu wako hapo hivyo, humpendi. Na to make the matter worse, ni mtu ambaye ni old kukuliko, akona
Usianze stori za uzee. Wewe hauko unajua ukiniintroduce.
si goja, si unaona, si unaona hata nipatie time,
Usifanye tuanze drama hapa wewe. Sasa umeleta stori za uzee za nini? Siongee kenye kilikuwa kimekuleta.
ndio si ndio naongea.
Watu wanajua miaka yangu, wanajua yako. Ni nini ingine unataka watu waelewe?
Okay, na try kusema
Nilikuwa mzee kukuliko. Kwa hivyo
goja goja, si ugoje hata mi niongee. Si unaona hiyo, unaona forever. Hii ndio moja ya zile nini zinafanyanga hawatakangi mimi nijiseme. Unaona, kabla sijamaliza venye nilikuwa nasema amepayuka, si unacheki?
usianze matusi tafadhali.
Ah, si matusi.
Usianze kuniambia mambo ya kupayuka. Unakuja kwa channel yangu na unakuja kuniambia hapo kupayuka. Utaenda saa hii. Kwanza nikuambie.
Okay, okay, kama nimekosea pole.
Uko na dakika kama 3. Ongea venye unaongea.
Tulia, tulia, acha tusikie ndo tujue solution ni gani.
Sasa anaanza stori za uzee za ndio ifanye nini?
Okay, okay, pole
Nani hanioni mimi ni mzee na miaka yangu?
Tulia.
Miaka inapelekangwa wapi?
goja goja, mi sikuwa namaanisha ati yeah.
Hebu tusikize kenye anataka kusema alafu tena tunini.
Unaona, ndio maana hata wasee na hapa nje hawanielewi, kwa sababu kitambo nijieleze mtu ameluka juu, unacheki. So mi nilikuwa nasema hivi, eh, mimi nilikuwa nimeintroduce kama my bae, unaona, kwa sababu nilikuwa nampenda, sikuwa
Lakini mbona ukakosa kumwambia ulikuwa na bibi ushago?
cheki, ngoja cheki, sikuwa hata nilikuwa najua miaka yake, si ndio? Kwa sababu before tuingie kwa relationship kuna zile friendship, okay, nampata kazini, tunaongea, tunapanga. Okay, si hata yeye anajua mimi ikifika ni job nilikuwa na managea job yake vizuri, si ndio? So ikifika ni place kumuintroduce kwa mafans wangu the whole world Kenya, so wajue ya kwamba King'ori, yes, unajua ule muintersex amepata at least mtu mwenye anamuelewa, si unacheki? So hiyo nilikuwa ninaenda kama ninajivuna. Okay, nikaita place wakuje waone at least nimepata mtu ambaye ameamua kunipenda, na hiyo ndio kitu nilikuwa nimewish for a long time, unacheki? So after hizo mambo zote sasa ikuwe saizi wakati kama huu hivi niseme ati okay, nimchukie tu, mi siwezi kumchukia, yeye anichukie, lakini mi siwezi kukuchukia. Hiyo ni kitu
Nani alikuambia ninakuchukia?
kwani si hizo madha, goja goja,
Mi sikuchukii but sikupendi. Mimi sikuchukii. Kwa nini nikuchukie na we ni kiumbe cha Mungu, lakini sikupendi.
okay, goja goja, kama hanichukii kwa nini hawatakai kunisikia?
Hiyo tu ndio inafaa uelewe.
Okay, nasema ni kama okay, goja,
Tengeneza jina lako kivyako, kwenye uliharibu ujaribu kujitengeneza.
Unaweza taka nini King'ori akuwe akifanya yenye unasema
Mimi siwezi kumwambia, mi si mama yake, nimwambie venye naweza taka afanye. Kwa nini nimwambie?
but mlikuwa mnapendana, kwani hukuwa unampenda?
Sahi hatupendani, sahi hatupendani. Ninamwambia nini?
wacha niseme kitu moja. Amesema hanichukii, na kwa nini ni kama najiforce kukuja hapa sana sana kwa channel yake, na unajua venye tulikuwa tumefungua.
Sasa unataka ukuje useme nini?
Goja goja
Uambie watu we ni nani kwa maisha yangu. Hiyo tu ndio swali.
goja goja, Suzy, tumetoka mbali, si ndio?
Nijibu kwanza, wacha kuniambia nigoje.
Tumetoka mbali hadi na hii channel, si ndio? Tulitengeneza pamoja tukakuwa na maisha mazuri, si ndio? So hadi mimi kukuja kwa hii channel, mi sitaki channel yako, niko na yangu, unaona, na ndio naendelea kuibuild.
Unataka nikuachie? Ningekuachia na nifungue ingine na maisha iendelee.
Mi sitaki ile kitu ya muhimu, hata kama utaendelea na hii channel.
Msikizane, msikizane at least hata kama hamtarudiana, at least hiyo hatred isikue na hiyo.
Nani ako na hatred?
Wewe.
Nani alibuild?
Na kwa nini?
Tukitoka hapa tuko pale, tukitoka kwa ile tuko kwa ile.
Wacha niseme kitu moja.
Sitaki mapresha saa hii, mwili yangu hata ina hiyo nguvu mingi saa hizi.
Wacha niseme Triple M. Okay, in this world niambie mtu mmoja tu in this world, a human being mwenye hajawahi kosea. Niambie mmoja tu mwenye hajawahi kosea na mwenye hadeserve kupatiwa another chance. Niambie ni nani?
Chance unataka gani?
Ngoja, kila mtu ana deserve a second chance, ndio?
Mi nimesema already na nimeambia Triple M, mi nilishakusamehea kitambo. But kitu hatuwezi fanya ni kurudiana.
Okay.
Unataka ufanywe nini? Unataka favor gani kwangu hiyo unasema?
Na kwani unaendaka kanisa kufanya nini? Mnaambiangwa aje wakati wa mnasamehe? So umenisamehe lakini hutaki kuniona.
Sasa tukirudiana ndio
Are you a real Christian?
utajua nimekusamehea.
Are you a real Christian? Okay, mimi sisemi turudiane, but kuna vitu unanifanyianga hapo hivyo tumadharau kiasi hivyo. Unacheki? Na mimi siwezi taka, okay,
Ni tumadharau tu gani tu?
ngoja, tumeenda vizuri sana na yeye mpaka imefika wakati wa sasa ati niko na bibi nyumbani. Na si nielezea vizuri. Okay, ni vile huwezi taka mpaka uone mmeuana na mtu, sijui umeua nani na huyu amekuua. Unacheki? So lazima uondokee mmoja, mmoja aende, mmoja abaki. Mi nikaenda. So nikitoka nyumbani mpaka Nairobi sikuwa in good terms na Mangi, unaona? Na vitu zingine si lazima zieke direct, unaona? Ni hiyo ni kitu ilikuwa iende kwa muda.
Umesema unataka second chance. Suzie anauliza ni ya nini?
Mi sana sana saizi sitaongelelea mambo ya second chance, unaona? Kwa sababu unaona I care for her cause ninamwambia okay, pole ulikuwa mgonjwa, okay, na nilikuwa nakuombea, si unaona?
Asanti.
Unaona? Na yeye ananiuliza nilikuwa nachunguza mambo yake, unaona? Okay, ni venye tu una feel like best yako
Unafanya tu nikuwe mrude na sipendi kukua hivyo. Unafanya tu nikuwe mrude na sipendi kukua hivyo.
Ngoja, kuna kitu moja nataka kusema Triple M. Juu sasa at least umefanya kazi mzuri sana. Nimekuwa niki wait for a long time for this moment. Na mimi nataka kusema tukiwa hapa. Okay, sijui mafans watasema nini, sijui watacomment aje, but waache kucheki ule King'ori like ni sumbua, unacheki? Ile time ya sumbua ni ile time ilishanga. Okay, kuna time nilikuwa nasumbua. Okay, sikatai cause kuna madrama nilikuwa pengine hata naleta kwa nampelekea kazini, unacheki? But hizo zilikuwa najaribu kumuonyesha okay, hata ukifanya hivyo na kufuata tu kwa sababu nakupenda, unacheki? But wakati huu hii sio time ya kuchukiana, unacheki? Kwa sababu Biblia ndio inatuambia tusamehe. Imetupatia limit, imetuambia mara 7 mara 70. Hiyo ni kumaanisha aje? You forgive forever. Unaona? Yeye amesema, ngoja, yeye amesema amenisamehe. Si unaona? Ni kusamehe ya aina gani hiyo? Kama yeye ati hazinawezi kunisikiza, hata nikiongea hataki kumpatia time nzuri ya kuongea. Okay, anaruka mbele ya darama kabla nimalize asa conclude venye nilikuwa nasema. Unacheki? So as in, anasema aje asha kusamehe na bado kuna ile hatred ndani yake. Kwani ama kusamehe ni nini?
Na ningetaka kujua, amesema ni kama hujamsamehea vile una react and stuff. Na King'ori ningetaka kujua like ukisamehewa unataka nini next? Unataka nini next? Juu Suzie ameshinda akisema amekusamehea nini na nini, kitu hataki ni kurudiana na wewe.
Okay.
Na mimi nilikuwa tu nataka at least you two talk, at least unajua kuongea ni vizuri, hiyo kitu iishe. Na kama are you planning to move on ama juu, okay, I don't know what's your plan.
Okay, tuseme vile alisema yeye anataka ku move on na life yake, si ndio? Na ni ukweli, si asha move on. Okay, hata mimi nataka ku move on na life yangu, si ndio? Hata mimi pengine kuna mtu ataenda anipende. Hata yeye amesema hataki kupendwa ama hataki relationship zingine, si ndio? Sikatai. But ile kitu ya muhimu, unajua kuna ile respect. Na mi huwa nampea respect yake fully, unacheki? Kwa sababu by the way, Si unakumbuka tumeanza nambani mpaka na akina Brayo, nephew yake. Unacheki? So saizi tushaelewana na akina huyo Brayo.
So unataka kurudi kwa maisha yake?
Saizi anajua. Sio hivyo. Wewe na wewe unataka kujijazia mambo mingi sana.
Hapana, si kujijazia.
Unacheki?
Nataka kujua ndo at least tujue tutanini aje.
Mimi ile kitu ningetaka, and I thank God, like saizi anaweza kaa tu hivi hata kama ni ignorance, ananisikiza. Hawezi sema anisikizi kwa sababu hajaweka pampa nini zinaitwa nini hizo kwa masikio. Unacheki? Si ananisikia. So and ninaridhika wakati ananipatia time niongee.
Sasa huyu ni nini? Saa hizi tu amesema ninaruka kama drama. Si nimeacha kuruka, uongee.
Si ndio?
Sasa ni lazima uexplain watu.
Si ndio nashukuru.
Ati saa hii ninakusikiza. Si watu wanaona ninakusikiza. Si uongee. Wacha kushinda ukirudia rudia maneno. Watu wanakusikiza.
Ndio nasema at least unajua nimeng'ang'ana sana. By the way, ndio maana nasema at least saizi anaweza nisikiza hata kama ni shingo upande hivi, bora inaingia kwa akili, si unaona? So mimi ile kitu ningetaka, Suzy, tafadhali. Suzy, hebu niangalie tafadhali.
Nikuangalie ikuwe nini?
Angalia nini? Niwape mkaribiane.
Na umesema we usijaribu kucheza na mimi. We tutakosana, tutakosana. Utashangaa.
Hebu niangalie basi.
Na siku hizi watu walinisomesha. Nikikuondosha kwa maisha yangu inakuwa ni hivyo.
So mi nilikuwa nataka ikuwe ni ile, unaona?
Watu walinionyesha sina hiyo roho ya kushinda nikibembeleza.
Like naona kama saizi biashara zake haziendi poa, si ndio? Okay, mi sini, okay, goja, goja Suzy, si ndio?
Kai,
Goja, sijamaliza, nilikuwa nataka kuongea, si ndio? Mi ninasema hivi, saizi siko kwa life yake. Ati watu waseme mimi ndio nimeangusha biashara zake, unaona? Mi najua biashara zake haziendi vizuri, unaona? Na kuna vile tulikuwa tunazimanage poa. Aseme kama wakati kama huu hawezi nihitaji, tukuje tuamshe mabiashara na nini, unaona? Hata kama si ile like relationship, like tunapendana nini, ni ile ya Ukristo, okay, you are my friend, okay. Unajua kuna vitu zingine mnafanyanga, si mfanyikazi, okay, hata mbeleni sikuwa mfanyikazi, tulikuwa tuna manage, namsaidia kumanage biashara zake.
Ukuwe mfanyikazi wake. Unajua saa hizi hampendani.
So
Utampea manage biashara.
ngoja, Triple M, hata wewe saa hizi umeanza kuongea sana.
sitaki hizo maswali mimi.
Yaani.
Mimi nasema hivi,
Niko na watoto wa kumanage.
Aha.
nasema hivi.
So kama nitahitaji mtu wa kumanage, yao ndio atamanage, sio yeye.
Si ati
Saa hii hata nimefunga, hata hii hata nimefunga niko hivyo.
okay,
Na kuna venye ninaendelea na maisha yangu.
na sikatai, na sikatai,
Kwani hiyo nayo hujajua? Cause umejua, umekuwa ukijua maisha yangu kila siku kila siku.
na ndio nimesema okay, ikuwe kama ile friendship, unaona? Ile urafiki azini, unaweza pigia Suzy simu, uko wapi?
Kai, tufanye kai.
Biashara zinaendelea. Si usikize, unaona? Okay, ni kama anatoa maneno kwa mdomo, anamalizia venye mtu anataka kumalizia. Si unaona? But good, hata umeniangalia vizuri. So, ndio nimekuambia,
Nimekuangalia nikusikie vizuri. Nisikie hizo hadithi zako.
unipatie opportunity.
Ya kufanya nini?
Saizi by the way niseme, sijakosa ka percentage kenye kana kupenda bado.
King'ori, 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 wacha nikuulize.
Goja, goja, oh, oh.
King'ori, haujawahi move on.
Kumove on aje?
Unasikianga venye mtoto anasahau wingi matiti ya mama yake. Unajua hivyo ndivyo King'ori tu, hata ni venye tu inashindanga kila saa. Umeletwa, tena umefanya hizo vituko zote. Mambo ya mapenzi hata nimeambia Triple M. Mtaro mimi nilichimba. Kuna boundary kati yangu na wewe. Kwani hakuna mtu mwingine mnaweza saidiana kwa maisha?
Sikatai. Sikatai.
Kwani huku umepatana na mtu mwingine kama mimi kwa maisha?
Sijaipata haki kama wewe.
Sasa unataka nini? Na mimi siwezi kukurudisha kwa maisha yangu.
Unaweza.
Si ukubali tu hivyo na ukubali matokeo, na iko hivyo na hakuna kitu inaweza badilisha hiyo.
Sikatai, sikatai. Basi tufanye hivi.
Sasa hebu imagine ati nimekurudisha kwa life yangu.
Fanye hivi. Si usongee.
We usijaribu wewe, usijaribu, usinijaribu tafadhali. Unataka kunishika ndio ukue nini? Ulikuwa unakuja kuexplainia watu, tena umeleta mambo zingine. Unaleta drama zako za nini hapa? Stori zingine ni za nini? Acha kunishika mkono hata wewe.
Tulia.
Stori zingine ni za nini?
Si unaona?
Niki urendaga na maica makwa, niki wendaga na muturire wakwa?
Okay, wacha niseme ukweli. Sijai kusahau. Sijai
Si ubeta sahau, si ubeta sahau.
Sijai kusahau.
Nisahau sasa. Nimekuambia live on camera, hatujawai kaa na wewe hivyo nikakwambia hivyo, but you better forget.
Unafaa uelewe mtu kama Sophie. Okay, Sophie tulikuwa tumeplan na yeye.
Sofia hata ni rafiki yangu saa hii. Sasa mambo ya kuplana nini, wacha kushinda ukinirudia.
So ndio nakwambia ndio ujue si ati nampenda, tunapendana na yeye. Unacheki? Usianze kuniambia sijui mambo za wahito na nini. Unacheki? Si hata na deserve another chance, ndio? Ama ni aje Triple M?
Mi najua hata nimechanganyikiwa mambo ya mapenzi.
Fans. Fans. Hebu sikizeni ndoto.
Okay, wacha nikwambie Triple M, Triple M.
Mshawahi sikiza ndoto? Mnasikia ndoto zikiotwa kama mtu anaongea hivi?
Ushaipenda mtu hadi kumuondoa kwa roho inakuwa ni kama sijui ni nini. Unacheki, hiyo ndivyo iko.
Mimi sasa hiyo sina.
Na si ati ngoja
Hiyo sasa mi nilisahau.
But you have to admit what you did was wrong.
was wrong, si ndio?
Hiyo mi hata nilisahau.
Na nikakuja nikamwambia basi nisame.
Yes. You know, by the way, my fans wasini get it wrong. I was trying to hear both sides.
Mi kwanza saa hii mi kwanza saa hii ajue mi mambo ya kusikiza ati mambo ya mapenzi nasikia kama pilipili kwa mdomo yangu.
Nilikuwa na try ku listen his side na ni listen this.
Nasikianga venye kitu kali mpaka inakuumiza kwa roho. Akiitaja tu nasikia hivyo. Kiuma kwa roho. Mapenzi. Unajua mapenzi venye imeumiza watu mpaka unasikia ni kama utajinyonga, ujiue tu ukufe. Sijaribu kuumiza roho yangu.
Mimi najua hivi kitu moja, na watu wasinichukulie vibaya.
Mi mambo ya mapenzi saa hii hata siwezi.
Unajua kuna venye watu wanaweza nichukulia vibaya. Mimi by the way sisemi kwa ubaya, but najua one day should be mine.
Ati?
Najua tu.
Hebu rudia tena. Ati umesema nini watu wasikie vizuri?
Ngoja, hata wewe huwezi kosa kakitu ndani yako, najua tu hivyo.
Mimi nakwambia hata damu ikikatwa hivi, hata tone moja hivi yako ya mapenzi yako siwezi.
Wewe maviwa, si mnajua watu wenye mtu akikupenda sana hawezi onyesha anakupenda, lakini kwa ndani yake anakupenda.
So unataka kuniambia ni unafiki niko nayo hapa nikiambia watu sikupendi? Na hiyo ni mara mingi sana nimewaambia hivyo.
Na kwani una shida ukisema sikupendi, sikupendi, unanipenda, si ndio? Wacha nikwambie kitu moja, tuseme tu, unajua unaweza sema ushaipata ushaenda, ngoja Triple M, ushaenda ku inaitwa nini, inaitwa ile unaenda ku reconcile watu wamekosana, anakwambia huyo sitaki kumuona, lakini kesho unawaona pamoja.
Kai Jesu, Kai Kai, oi, hebu nijisikize vizuri, hebu nijisikize vizuri, hebu nijisikize vizuri kwanza,
Drama is getting hard.
Ndio, kwani tuongee ukweli, mimi nimekuja hapa kufungua roho.
hebu nijisikize vizuri mimi. Mimi niote hivi na King'ori mimi, ati tumefanya nini?
Unapenda King'ori, unapenda jina King'ori sana, si ndio? So wacha tufanye hivi, by the way, wacha tumpatie time. Najua tu.
Tumpatie time.
Nipewe time ya kufanya nini?
Wacha kujifanya,
Guys, me, I'm in between. I don't know what to do. Drama is continuing.
wacha
King'ori, kwani uko desperate ama ni nini? Okay, I'm not, ninasikiza both sides.
Hebu atuambie. Hata mi hiyo ndio nimesikia ako desperate.
Nimesikiza both sides.
mimi siko desperate, ni si nimekuambia hivyo na nikakwambia
Sasa acha nikwambie juu nimesikiza nyinyi wote wawili. Shida yako kubwa yenye Suzie ananichukia kabisa ni kurukaruka. Kurukaruka.
nimeruka wapi? By the way, kutoka kwa nani, kwa Suzy nimeenda wapi? Aseme. Si yako hapa Suzy, nimeenda wapi? Okay, unajua ni kwa Sophie.
Kwani tunafuatananga na wewe? Kwani wewe ni mkono huu wangu?
Ngoja.
Ati kila saa niko na wewe tunaenda hivi, kwa hivyo ninajua makanyagio yako yote, ama wewe ni mguu yangu?
Ebu, ngoja, si umesema, ngoja, si umesema ati nani Sophie,
Kwa hata hii simu naweka chini, naweza weka chini but mkono siwezi. Wewe ni mkono yangu, ati najua movement zako kila saa kila wakati.
oh, huwezi jua.
Na ndio siwezi taka kujua maisha yako kwa sababu mi sikuchunguzangi, sababu sitakangi kushinda nikijua life yako.
Lakini mimi ninapendaga sana.
Unajua tu huyu ni content creator, unamleta sasa, mnaletana hapa tu mkuje mtengeneze madrama hapa.
Mimi hakuna drama
No.
Kuna kitu ingine
natengeneza. I was just trying to listen both sides of the story.
ndio sababu mliplan, mnakuja mkaplan, mkaenda kwa channel yangu bila ruhusa yangu.
Alisema anataka kukusikiza, alisema anataka akuambie something.
Sasa si nimekuambia, si nimemwambia,
Na unaona alikuwa anataka kukuambia hivyo mambo na kupenda.
na sasa yeye amesema bado ananipenda na mimi simpendi, so can that work?
Nitajuaje?
Ni mimi ninaongea kwa roho yangu. Ningekuwa na haja na wewe, ningekuwa nishakutafuta. Hizo masiku ni mingi sana. Unajua kuna signs zingine unapatanga huyu mtu unamtafuta kwa simu, unamtumia message, ni sign gani unaweza sema uambie watu unaonanga ninakupenda kwa sababu yake? Ni vizuri uexplainie watu.
Watu hukosana even 1 to 2 years, but in future wanakuja kuelewana. Najua hivyo.
Sasa Tunaelewana sasa tujenge nini?
Naelewana.
Tunaelewana tulee nani? Kwa sababu hakuna mtoto tulikuwa tumezaa na wewe.
Hata goja
Woo, it's getting hot.
Hakuna kitu tulikuwa sasa ati nini?
nikwambie, hata hawa mafans wako wanajua. Wanajua wewe unanipenda bado. Sio kwani sipitiangi hizo ma comment? Najua okay, hata wewe si uwasikize, si wasikize hata for once.
Mafanso wangu ati mnajua ati ninapenda huyu mtu.
Wasikize hata for once. Juu sasa mi siwezi by the way kuja kuropokwa.
Ati mafanso wangu mnajua ati ninampenda.
Mi by the way Triple M, acha nikwambie kitu moja. Na I'm not
Mwenye anajua ninampenda aseme hapo na aseme na reason. Reason yenye inaweza fanya aseme ati ninampenda.
reason ziko mob sana.
Hizi madrama ndio sababu nimeita Triple M akuje hapa aelezee watu sababu ya kumleta, cause watu walianza watu hawajai rudiana, watu hawajai rudiana. Na nimekupatia chance hata yeye akuje
Okay.
And I came here kwa sababu nilitaka kusikia the other side of the story, alafu tena Kingori akaniambia angetaka kukuambia kitu, na ndio hiyo amesema.
aongee sasa ni nini? Sasa ni kitu gani amesema?
Mi sikuwa na si amesema anakupenda,
Na mimi simpendi, so
Okay, Triple M. Unaona? Anasema mi nashinda nikimfuata, sijakosea na kufuatanga na nitazidi kukufuata.
unanifuata ndio ufanye nini?
Najua one day one time, one day one time. Na wacha nikwambie,
Utakubali mpaka siku ile utaona nimefanya harusi ama nimeleta mtu mwingine kwa channel. Hiyo ndio siku utakubali.
hata hiyo harusi naiharibu. Ngoja nione ukiwa na mtu mwingine na najua wewe unanipenda hata wewe.
Guy, guy, guy,
Nakuja nasema si lazima uulizwe nani anapinga hiyo harusi, nakuwa wa kwanza kupinga.
guy. Kwani wewe ni wazimu Kingori?
Yeah.
Unataka kwenda jela ufungwe?
Sasa hiyo we Triple M, hiyo ni kitu ya kufunga
Unajua itafika mahali nilikuwa ninaambiwa na mafansa haijawahi fika. Ati ukuje ufanye nini?
we hiyo sinakuanga, hiyo opportunity zinakuanga hapo.
Haki ya Mungu usifanye mimi mwenyewe.
lakini mbona uharibu harusi?
Haki ya Mungu usifanye mimi mwenyewe nijitangaze nataka mtu. Usifikirie nikijitangaza hapa ninataka mtu itamaliza hata one month. Do I look bad?
Na ndio maana hujai tangaza kwa sababu unanipenda.
Am I not a lady? Ati?
I know. By the way,
Ati ndio sababu sijawahi tangaza kwa sababu ninakupenda.
hebu tangaza.
Wewe chunguza moyo wako sana.
Na hata ukitangaza ufikirie twice.
Na nimeambia mafanso wangu, mwanaume ule anajua hana bibi. Maybe bibi yako alikufa ama mliachana na unajua hiyo ni kitu ambayo inaeleweka na watu. I'm ready to mingle and to move on.
Oh, hata ni nani, si hata hao wanajua bado nakupenda. Hakuna mtu hata kuja.
I'm ready na nimlete hapa kwa channel. Na ukuwe ready kusimamishwa kwa channel. Hivyo tu. And I'm very sober.
Na akuje bado na akuje tusimane na wewe.
Nikisema hivyo mbele ya huyu mtu ndio ajue maisha yangu ni lazima iendelee.
It's getting hot.
Ni lazima maisha yangu iendelee. Kwa nini unakaa ni kama minyororo umenifunga nayo, ama wewe hata ndio unaniwekeanga nuks kwa maisha yangu?
Nuks zinatokanga wapi?
Shinda hapa unanipenda, unanipenda.
Guys, guys, the video,
Hebu kata hizo minyororo kwanza na usahau na umove on na maisha yako.
Ama nataka nikupigie magoti.
like I was expect.
Wewe usijaribu kunishika wewe, tutakosana na wewe.
Hebu kuja pande hii.
Unanipigia magoti. Usijaribu kwenda huko tusikosane, tutakosana na wewe. We,
Sawa.
We, si tulikuja tutatue
tutakosana na wewe.
Sawa.
Hey.
maneno, si kuja pande hii tuongee na yeye.
Ah, mi sikuji. Sikuji.
Hebu kata hiyo kitu.
Mimi sitaki kunini.
Hebu kata hiyo kitu.
Mimi guys, the video I will cut it here. Mimi vitu zenye nimeona, vitu zenye nimesikia.
Hebu kata hiyo kitu cameraman. Sitaki story mingi. My
Oh, it's getting
Ngoja
fans, please, muendelee
hot.
tumalize hizi vitu by the way.
kusubscribe, muendelee kufollow, muendelee kuview na
It's getting hot.
By the way, nani cameraman, ngoja kwanza tumalize hii kitu, asikate kwanza.
mnipatie venye mnielekeze. Mnielekeze tafadhali. We, ni mimi nitaikata.
Hapana.
We, wacha kucheza na mimi.
Hebu usikate kwanza director, tumalizane juu sasa hii
Hebu kata hiyo kitu. Tunamalizana nini? Tunaambiana nini? Ni nini ingine unataka kuexplain na umesema unanipenda na mimi sikupendi?
siko
Na nimetangaza hapa mbele ya kamera. Mnanisikiza? Nimesema mwanaume ule anajua alipoteza bibi na sitaki hao vijana kama rika hii.
But then niseme kitu ya kwanza, mi sina ubaya na yeye, but imekuwa tu hii ni mwanzo. Yeah.
Truth.